Kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi imekuwa ni bifu kubwa kinoma noma, na hii imetokea baada ya Mange Kimambi kuandika ujumbe mrefu kidogo kupitia akaunti yake ya Instagram ikionyesha kabisa amekerwa na kile ambacho alichokifanya Zari ama kile ambacho amepewa Zari baada ya kuonekana kabisa amepewa ubalozi wa utalii nchini Tanzania. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na watu wengi sana wakaonyesha kwamba kuguswa na kile ambacho alikuwa amekiandika Mange Kimambi, japokuwa wengine wakachukulia kama katika negative side na wengine wakachukulia positive side kwa kile ambacho amekiandika. Wengine wakasema kwamba kile ambacho amekiandika Mange Kimambi ni wivu tu juu ya Zari, lakini mwisho wa siku wakasema kwamba labda kutokana na tofauti yake kati yake pamoja na Zari ndicho ambacho kikampelekea andika ule ujumbe ambao ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Na mambo yakawa ni mengi kinoma noma, gumzo likawa ni kubwa kinoma noma baada ya kuonekana kabisa Mange Kimambi bana, tofauti yake kati yake pamoja na Zari haiwezi ikaisha. Na nikukumbushe kwamba tofauti zao kati yake pamoja na Zari ilionekana pale ambapo Mange Kimambi alipokuwa anakaa katika upande wa Wema Sepetu. Anazungumzia pale ambapo kulikuwa kuna tofauti kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari kwa kipindi cha nyuma. Mambo yalikuwa ni mengi kila mwanaume, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Mwisho wa siku Mange Kimambi akakaa katika upande wa Wema Sepetu kwa ajili ya kuendelea kuendeleza ile tofauti yao kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari. Basi akakaa upande wa Wema Sepetu. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma, akawa anazungumza vitu vingi sana kuhusiana na vile ambavyo Zari anakuwa anaendesha maisha yake. Mwisho wa siku akawa anasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye anategemea mali za urithi. Mambo alikuwa ni mengi kina mwanaume. Mwisho wa siku Zari akamjibu Mange Kimambi akasema kwamba pia Mange Kimambi mwenyewe mbali na yeye Zari kutegemea mali za urithi, basi Mange Kimambi ni mtu ambaye anatumia sana usafiri wa basikeli. Kwa hiyo mwisho wa siku Mange Kimambi anaonekana kama ana mkwanja wa kutosha, na mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kina mwanaume kupitia kile ambacho alikuwa amekiandika Zari, lakini mwisho wa siku kile ambacho alikijibu pia Mange Kimambi. Kwa hiyo safari hii inaonyesha kabisa basi tofauti yao inazidi kuwa kubwa kinoma noma, na hii imetokea baada ya bidada Mange Kimambi kuandika ujumbe mrefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa kama analalamika kwa kile ambacho kimetokea baada ya Tanzania kumpa ubalozi wa utalii Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa na kupitisha kile ambacho amekiandika Mange Kimambi, ameandika kama hivi: ifike pahala bendera ya TZ iheshimiwe. Eti huyu ndo balozi wa utalii Tanzania na anakaribishwa mpaka kwenye bunge la Tanzania. Hivi waziri wa utalii yupo Insta, tumtagi aone alivyoingizwa choo cha kike na Babu Tale. Hapo bado hatujaweka ile video yake ya ngono akijikokonoa huko chini na majiti. Waziri wa utalii umewakosea sana wasichana wa Tanzania waliohangaikia na kampeni za mama sema na mwanao. Mnaacha kuwauzisha wasichana wetu sura, mnaenda kumuuzisha sura huyu cha matusi ambaye hakuna nchi nyingine anayofahamika zaidi ya Tanzania. Kutwa mnawaambia wananchi wao wazalendo. Huu ni uzalendo mnaofanya nyie. Wasichana wetu wamepauka, mnawaacha hapo kama hamuoni. Alafu ikifika kipindi cha kampeni ndio mnawatafuta. Kampeni zikiisha mnahangaika na watu ambao hata kutoa hongera kwa Mama Samia hawajawahi tena, ni wachafu wa tabia kama huyu. Hivi kuna Mtanzania anaweza kupewa ubalozi wa utalii na kuitwa kwenye bunge la Uganda? Hili ndio swali ambalo ameacha bidada Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma kwa kile ambacho amekiandika hapa, na humu ndani bana ameandika vitu vingi sana, na kuna issue ya video za ngono za kwake Zari amezizungumzia, kwa mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Na hii unaisikiliza na kuitazama inaitwa KIM Media, so make sure kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa subscribe, pia like na kucomment, na point ya msingi kabisa kusubscribe, unakuwa ni wa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makala ambayo anakuwa na hapa ni kupitia 255 TZ, kwa sababu tumekwisha kumilikisha since day one kuwa ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo mchongo ni rahisi kinoma noma, hakikisha umesubscribe, pia unaweza kulike na kucomment. Na hii ni daily dose kuto mara tatu, yani asubuhi, mchana pamoja na usiku. So hakikisha kwamba hii dose pale ambapo itakuwa inatolewa haikupiti, yani haupitwi na hiki ambacho inakuwa kinafanyika kupitia KIM Media, kwa sababu hii ndo serikali kuu ya exclusive story pamoja na umbea kibao kibao kibao. Tuna package ya kutosha kabisa katika mwaka huu hapa 2021. So kaa karibu kabisa na KIM Media kwa sababu mambo mazuri ni mengi sana, alafu muda ni mchache, si ndio? So hakikisha kile ambacho unakitazama pia na kukisikiliza una share kwa shiki zako Na huo unakuwa ni uzalendo mzuri kabisa, una share na rafiki, ndugu, jamaa, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG, si ndiye? Alikwambia naye kaambiwa. Always nakwambia kwamba usisahau kusubscribe, pia kulike na kucomment. Na mimi tu nafanya kitu kilichokuwa sawa na sahihi sana, na nafanya kitu ambacho nahisi kitu fulani hivi ambacho na show love sana kwako, kwa sababu nikikwambia kwamba usubscribe pia na kuweka na karibu kabisa na yale mastori yote makali. So usisubiri mpaka uhadisiwe, make sure kwamba umesha subscribe mchongo, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama kengele kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimepostiwa kupitia KIM Media, si ndio? Mimi naitwa Otman Roger, asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Nikwambie kwamba usisahau kunifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram, natumia kama MC Otman, ni follow pale, lakini pia tu follow KIM Media, tunatumia kama KIM Media mjini Instagram. Alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. E bana, umetisha kinoma noma, si ndio? Shout out to you ambaye unahakikisha kila siku una comment, una like pia, lakini pia unashtua washikaji zako. Umetisha kinoma noma. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.